Hiyo miaka yote nimekaa huko.
Miaka gani? Mimi hata sikujui.
Unipe pesa zangu.
Mama, uko sure hiyo nyumba unakaa iko kwa jina zako?
Eh.
Uko sure nyumba unakaa iko kwa jina yako? Nani alinunua?
Eh.
Iko kwa jina nani?
Iko kwa jina zangu.
Eh.
Mali yote ya mama ilikuwa inakuja jina yangu.
Sasa ndio vitu anataka mpatie.
Ziko wapi vitu zake?
Ziko wapi vitu zake?
Evidence iko wapi? Si amesema anitaki? Hivyo venye anitaki pia mali ya sahau, vitu zote ziko kwa jina yangu.
Hivyo ndio umerukwa. Umerukwa na mtoto, ukarukwa na mwanaume.
Na utaweza kwenda.
Kuongelea tukifika nyumbani.
Hapana, kuna kitu naona sielewi haki. Sielewi. Kuna kitu sielewi. Kusema kweli kuna kitu sielewi mimi. Kuna kitu sielewi mimi na muniambie. Kuna kitu sielewi mimi.
Sasa wewe bibi yangu nishawahi kukudanganya?
Wewe hapana, no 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 no. Kuna kitu sielewi.
Ngoja, si ngoja tufike nyumbani.
Kuna kitu no no no. Sitaki.
Usifanye sister yangu alie.
Ngoja, ngoja.
Mimi sitaki, mimi sitaki.
Hapana, usimpige, usimpige. Ah, nani Evelyn, usipigane na yeye tafadhali. Usipigane na yeye.
Mimi kuna kitu sielewi mimi. Mimi mtaniambia.
Mkoka nayo baya sana.
Lazima muniambie.
Na ameenda wapi?
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa tumepatana na Kanini, amekuja hapa. Mambo haikuenda vizuri, yeye mwenyewe unajua vitu inaendelea hapa. Kanini, kwa aje?
Yes. Niko salama.
Niko poa. Tuko hapa na mama yako, tuko hapa na sister yako au wengine sijui kama unawajua.
Hapana, najua tu mmoja.
Unajua tu mmoja. Nani unajua? Au huyo baba yako ndo unamjua?
Baba yangu. Eh.
Kwa kitu yenye ilifanyika after imefanyika hivyo, ulikuja ukatafutana na mama yako?
Hapana, sijawatafuta.
Kwa nini hujawatafuta na ulimkosea hata ungemtafuta ukamwomba msamaha?
Unajua mtu kama amekasirika, unafaa kwanza unampea space anatulia.
Mm. Mm.
Hiyo masaa kila wewe uko hasira iko juu, hasira yako pia iko juu, mnaweza jipata mahali pabaya.
Mm. Mm.
So nikaamua kwanza ninyamaze.
Mm.
Eh.
Sasa uko wewe una expect nini kutoka kwa mama yako? Kutokana na vitu zenye ulimfanyia?
Forgiveness tu. Forgiveness tu na nielewe vitu zingine si eti nilifanya nikitaka.
Mm. Mm.
Eh.
Kwa hivyo wewe unakubali kwamba ilifanyika na ulishakubali kwamba ilifanyika, si ndio?
Nakubali.
Mm. Huyu hapa tumeletewa hapa ni bibi yake baba yako ambaye unasema hata kama hujui, alafu huyu ni mtoto wake.
Ati bibi? Bibi mgani tena?
Ni bibi ya ushago, tumeambiwa ni bibi anakaa ushago na huyu ni mtoto wake wamekuja.
Si mimi najua tu mama yetu peke yake.
Mm.
Eh.
Unajua tu mama yenu.
Eh.
Kumaanisha hata mzae pia alikuficha hakukwambia kama kuna bibi mwingine.
Sijui.
Mm.
Hapo kwa bibi mwingine sijui.
Mm.
Eh. Sijui.
Okay, ni sawa sawa. Sasa hapa tumetaka tukulete hapa ndio hawa watu tumewaonyesha video kwa vitu zenye mlikuwa mnafanya kupitia simu ya nani ndio aliwarecord, si ndio? Tumewaonyesha lakini wakawa wanapingana. So imekuwa vizuri sana tuseme wacha tuwaletee huyu mtu ambaye alifanya hii kitu waweze kumuona kwa macho yao, kwa sababu wanapingana na wanasema baba yao nini, mzazi wake ako sawa, huyu anasema mzazi wake ako sawa, huyu anasema bwana yake ako sawa. Naelewa? Na kwa kitu ilifanyika sio mzuri. Wewe ni mtoto ya huyu madhe, si ndio? Kwa kitu ilifanyika sio mzuri kabisa kabisa. Saa hizi hata mimi nadhani ungekuwa ushatafuta mama yako umemuomba msamaha. Na ukiendelea kukaa hivyo hujamuomba msamaha unaendelea kumuongeza hasira tu. Kuna vitu zenye mama yako anasema alikuwa anafanya na wewe. Alikuwa amekutrust sana kama mtoto wake mkubwa wa kwanza, si ndio?
Ni ukweli.
Lakini sasa wewe umemvunja moyo kurudi kutoka US, amekuja anapata vitu ni tofauti na venye yeye alikuwa ana expect zikuwe. Sasa vitu zenye mama yako alikuwa anakupea kuweka, uko na uhakika kwamba ziko salama?
Niko nazo.
Mm.
Kama ni shamba nilinunua niko na documents, gari the same.
Mm. Mm.
Eh, kila kitu ya mam niko nayo.
Baba yako ashai kuambia kwamba alinunua shamba ushago?
Ah, shamba?
Mm.
Ah, ah.
Hajawahi kuambia?
Sijui.
Oh. Mzee ulimficha kwa nini?
Mimi najua hata sielewi nini huyu anasema.
Mm.
Mi kati ya hawa watu mimi picha yangu iliwekwa kwa hiyo video uliona. Mimi hata sijui, mi
Video gani?
Unajua mzee anakataa hapa, anasema kwamba mkufanya kitu yoyote na
hata
Sasa zile siku zote ulikuwa juu yangu
hakuwa na wewe.
siku gani?
ukijisukuma sukuma sukuma, sasa leo unijui.
Siku gani? Wewe
Unijui. Hujui kabisa.
ushawahi niona?
Wewe uko busy hapo unasema pia uko na bwana.
We.
In kinyangarika tu. Acha nimuite tu hivyo.
Mimi mtoto wangu ni huyu na wewe wao wengine
Kwani unawekelea baba yako?
Simwekelei, alikuwa anasikia vizuri na mimi.
wako nyumbani. Wewe.
Mimi nasema ukweli, mbona anakana? Mbona anakataa?
Hai.
Mbona anakataa?
Wacha nikwambie mimi hata ushaliwahi niona mahali?
Kwa nini sioni ni ukweli?
Uone ni ukweli na tuko na mtoto.
Bado huoni ukweli, tumekuonyesha video.
Unajua tuko na mtoto?
Eh?
Mimi sikujui mimi.
Tumekuonyesha video unasema ni ukweli.
Hiyo video sioni.
Mtoto anafanana na baba yake. Anafanana na baba yake.
Juu mimi tunafanana na babangu.
Mbona mimi tunafanana na wewe na mbona wewe
Mimi tunafanana na babangu.
Na mtoto pia anafanana.
tufanani?
Mimi tutafanana
Wewe
Ndio
kwani mimi ni wako?
ulizaliwa na nani?
nakuuliza tunafanana na mtoto,
Mtoto wangu
Ulizaliwa na
mnafanana
anafanana na wewe.
nani?
Mimi si
nini? Kwani wewe ni nani kwa huyu mwanaume?
Mimi nimezaa na yeye.
Mimi hatujazaa na wewe.
Kama nani?
Alinizalisha
Mimi hatujazaa na
Kama na sinasikia huyu ni
kama mtoto wa mama
wewe.
mamako.
yangu.
Mimi hatujazaa na wewe.
Sinasikia huyu ni mamako ni
Alinirape, alinipata kwa bafu nikioga.
Nani? Nani? Siku gani?
Akateka advantage mara ya kwanza, from there sasa ikakuwa ni kama ni mtindo.
Uliniona wapi kwa nyumba yenu?
Mara ya kwanza alinipata kwa bafu nikioga.
We.
Na akalala na mimi.
Kwa nini ukuambia mama yako?
Kwa nini kumwambia?
Juu mamangu hayuko karibu, alikuwa mbali.
Usimpigia simu.
Hapana, hata nikimpigia simu kuwa mbali angesolve aje?
Au uwezi enda kwa shosho yako?
Hapana, shosho yangu hayuko.
Unajua huyo anadanganya.
Ah, basi wewe ulikuwa unapenda na baba yako.
Juu kuna kijana wanakuwa naye hapa hivi na
Wewe ni
Kijana mgani?
mkutano kila wakati. Na huyo kijana hapa anafanana na huyo mtoto.
Kijana mgani? Kijana mgani ndo mlete?
Mimi hata msimjui.
Kijana yupi?
Mbona mwenyewe anasema huyu hawezi danganya vile anasema.
Kijana mgani? Kijana mgani mzee? Kijana ona aibu.
Kijana mwingine, kijana mwingine, kijana mwenye mnasimamaga naye kwa barabara.
Kijana mgani? Mgani? Yupi huyo? Yupi? Mnafanana naye kwani wewe ni mimi ni
Wewe.
Tunafanana baba yangu.
mamako? Mimi ni mamako
Si unaona
Tunafanana baba yangu.
ndo mfanana na mtoto wangu.
mimi tunafanana na mtoto
Tunafanana
Pia
wangu.
baba yangu.
mtoto wanafanana.
Huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu.
Wanafanana, wanafanana.
Wewe.
Na mimi tunafanana,
Kufanana.
Wewe angalia,
So kama mnafanana na
unasema hapana.
wewe angalia tu sura.
babako unafanana hadi adabu, hadi tabia ni kama za babako.
Wewe angalia tu sura.
Babangu.
Hmm?
Hakujui babake na
Wewe, mimi sikujui wewe.
Mbona useme unafanana na mamako?
ukubali.
Mbona useme unafanana na mama yako?
Babangu ndiye
Wewe.
Haikosi pia wewe labda analalanga na wewe venye alikuwa ashazoea kulala na
Usiniwekelee hiyo maneno.
Ah, huyu naye.
mimi.
Nani?
Nani?
Father.
Umeconfirm kama ni virgin? Uoni tumbo labda hata ni mimba iko ndani na ni ya mtoto wangu baba bwanako.
Wewe ukiniangalia hivi na wewe angalia nikilala
Ati bwanangu, ulipenda bwana, wewe ndio ulipenda bwana mama yako.
Yeye mbona hiyo kitu yake iwezi lala?
Babangu amekataa. Alale aje?
Mbona akiona tumevaa nguo fupi inasimama?
Naweza wacha bibi
Sio ndio uko na makosa.
Tuko kwa nyumba ya mama yetu, tuko free.
naweza wacha bibi mrembo kama
Msichana anafaa
Ye
huyu nikuje nilale na
kujifunza.
mwambie macho yake aweke pazia.
mtoto kama wewe.
Ona venye amekubali.
Tamaa tamaa.
Nyonyesha wanaume makubali.
Hii hata ni refu.
Sasa ni mambo gani mnafanya sasa hapa?
Hii ni refu.
Ni mambo gani
Madam,
Hii ni refu.
mnazunguka hivyo?
fundisha watoto tabia.
Huyu amezaa na babake. Huyu amezaa na babake.
Nimekwambia hii ni nguo refu nimevaa.
Walizana nani?
Sawa?
Wasichana.
Sawa.
Huyu mamake alikufa. Si mimi si
Wewe
Walizana nani?
mamake.
mwenye unavaa vizuri sana, ni nini
Ama ni venye umefundishwa na mama
Walizana nani?
uko nayo? Eh?
Mama yako amekufundisha hiyo
Walizana nani?
Hajanifunza.
tabia.
Hebu aende
Hajanifunza.
Wewe mzee, wewe mzee,
angalia baba mtoto
Hata mama yako
wewe mzee kwanza wewe.
na huko. Wewe.
Baba mgani?
Wewe kwanza wewe.
Baba mgani?
Wewe.
Wewe,
Kuchapa babangu.
Baba yupi?
hebu jaribu.
Baba mgani? Baba mgani?
Nani? Wewe ndio unajua mwenye mnasimamaga naye pale kwa barabara.
Mgani? Mgani? Nikisimama na mwanaume kwani kusimama inapeana mimba?
Anasimamanga na nani?
Kuna kijana mwingine ako na hapa anafanana na huyo mtoto.
Aya, nimesimama kando yako, mimba imeingia.
Hata ndio ni si labda
Nimesimama kando yako, mimba imeingia.
Wewe
Imeingia.
inaweza ingia.
umechanganyikiwa mzee.
Inatumwa na WhatsApp ama osmosis, no?
Sinaweza
Pata aibu mwanaume, pata aibu.
wewe nini nani?
Achana na
Wewe
Pata aibu.
babangu. Kaa kando, jiheshimu
wachana mimi, abuka huko na
Pata
msichana.
maneno yanyu.
aibu.
Jiheshimu.
Eh, ni
Uliniona wapi kwenyu?
Ni sawa, ni mtulie.
mama yangu. Najiheshimu, lakini pia baba bwana yenyu ajiheshimu.
Nani?
Pia yeye ajiheshimu.
Ti babangu ajiheshimu.
Nani?
Mama Shiro, kufikia saa hizi umeamini kwamba hivi vitu yenye tunasema hapa ilifanyika?
Imefika. Mi hata ifanyike ama ikose kufanyika ni shida yao.
Juu ni pesa tu unataka.
Mimi siwezi, mimi naweza wacha bibi mrembo kama huyu niende nikalala na mosquito.
Ni pesa tu.
Nimesema hii ni jangili
Ni pesa tu.
Nikaenda nikalala na mosquito.
Unajua nani Kanini?
Ni shida yenyu.
Yes.
Kanini, hebu nisongee
Nyinyi mnakaa tu
Shida yenyu.
kidogo.
hata mosquito.
Mi sijali.
Unaona Kanini, wewe pia nitakulaumu kwa sababu hii kitu ilifanyika, hata kama huku unaweza kuambia mama yako na hukutaka kumpea stress, eh? Ungeambia auntie yako ama ungeambia sister yako.
Sasa anti wa kuambia ni mgani?
Hiyo yenye umesema saa hizi kwamba mara ya kwanza huyu alikurep.
Kwanza hata muongee, mimi sina haja na yeye na sina haja na baba yake, sina haja na hii familia mimi.
Anti hata huyo anti. Hata huyo anti wa
Mimi nimeondokea.
Na vitu
kuambia, anti mwenyewe ni
Wakae.
zako?
mgani?
Mimi sina haja. Wanirudishie vitu. Aya wa.
Vitu gani mam?
Ngoja.
Ati auntie
Vitu gani?
Vitu gani?
Vitu zenye ulikuwa babako
Vitu gani? Gani?
Anti mwenye anaitisha pesa ndo anyamazie maneno unaniambia ningekimbililia.
alikuwa anapeleka huku. Vitu zote mmenunua, hata kama ni shamba hiyo nasikia mkisema
We.
Yeye mwenyewe aliitisha pesa.
yote mtarudisha.
Ulipatilia wapi?
Wewe ndio umefundisha mtoto wako tabia mbaya.
Ulipatilia wapi? Ulipatiana wapi?
Kiatu gani uko nayo msichana?
Ni wapi ulipatiana? Ni wapi tuliandikiana tulikuwa napatiana?
Wewe na wewe unasema kiatu watu wa kitu washuge mimi ndo utaenda nayo.
Hebu jiangalie. Ona.
Alinifurahia babangu ati
Huyu ndio mosquito kubwa.
Angalia watu wako na pesa kitu wamevaa.
Baba yangu aliniangalia.
Angalia kiatu.
Baba yangu aliniangalia.
Babangu ako na shamba
Angalia kiatu.
Alikubaia.
Babangu ako na shamba kwa taarifa
Kuliga na umezaa na
Ni sawa,
yako.
baba yako.
sikatai.
Kwani
Unariga na
Sikatai.
Shabani kwetu ushago.
umezaa na mzae.
Mtoto si kidonda.
Umezaa na mzae.
Mtoto si kidonda. Ni babangu damu.
Haya.
Sasa mnashare na huyu.
Ni babangu damu. Ni babangu damu.
Haina shida. Huyu si mtoto wangu.
Acheni mshare.
Wanashare na huyu
Share.
Hmm?
Huyu si mtoto wangu.
mtoto anaenda uchi.
Eh!
Huyu anaweza
We bibi yangu.
Siko uchi.
We bibi yangu.
Inaitwa fashion, hata
Siko uchi.
Naweza kosa kulala na mtu mzuri kama niende nikalala na mosquito kama hizi.
Inaitwa fashion. Wachana na vinyangarika, ni mdomo tu anajua kuongea.
Hizi hii ni mosquito kubwa, mosquito kidogo na hii kidogo kabisa.
Mosquito.
Wewe, wewe, wewe,
Wewe, hebu jaribu, jaribu.
mzee,
wewe.
Mosquito.
Jaribu, jaribu, hebu ona, jaribu.
Wachane. Wachane. Acha aseme Kenya chochote anataka.
hapana. Mzee wewe ni mtu mkubwa, achana vitu za vita.
Mwache aongee.
Ananiletea nini kuniharibia boma yangu?
Wacha aongee venye anataka.
Hakuna boma, wewe ndio umejiharibia boma.
Kuniharibia boma yangu.
Wewe ndio umejiharibia.
Vitu zangu
Boma yangu ni
Wewe ndio umejiharibia.
vitu zangu zote, vitu zangu zote vitu zangu zote, vitu zangu zote.
nani?
Na babangu tafadhali.
Tuliandikiana wapi? Tuliandikiana wapi?
Hii ni refu.
Tuliandikiana wapi?
Utajua
Uko unamwambia aje?
Shida ni moja tutajua
Wewe.
Nasema vitu zangu mimi sikutaki na
hatujui hiyo pesa yenye
Ulinipatia wapi?
siwataki mimi na sitawaitanishwa na nyinyi.
Tulikuwa wapi ukinipatia?
Vitu zangu muniletee. Vitu za zote, pesa zote nilikuwa
Tulipatiliana wapi?
Vitu za
natumia huyu na kutumia, umenunua shamba huko nataka zote.
Uliona akinipatia?
Urudisha vitu za sister yako.
Wewe mzee, wewe mzee, wewe
Wewe uliniona
Kama
mzee,
akinipatia?
vitu zako ni babangu.
wewe mzee.
Vitu zako ni babangu.
Mzee haina
Vitu zako ni babangu. Wewe na baba yangu tafadhali.
Hiyo vitu zako unasugusa kila mahali wewe.
Wewe kwenda wachana na mtoto wangu.
Ati mali yenu
Siamuoya Baba yangu simuoe.
ni babangu. Tunaenda na babangu home.
Kwanza uko na miaka ngapi wewe kwanza msichana?
Kasichana kabaya. 20.
20.
Kabaya.
Kamefanya nini?
Wewe unakaa miaka 20 wewe.
Naweza kakwambia na kako.
Mimi na wewe Wewe uko na miaka 20, unakaa mama.
Hebu ondoa miwani ya
12.
Mimi kwangu hakuna watoto wanavaa miwani.
Hapana, tufanye hivi.
Miaka 20 nini uko nayo yenye unaweza onyesha?
Tufanye hivi. Shiro, tufanye hivi tuongee. Tafadhali.
15 gani?
Wa 15 years.
15 wapi?
Na venye unakaa
Mimi mwenye naweza beba bwanako niko na miaka 15.
Kuongea na hawa. Kuongea na hawa mosquito ni kama kupoteza wakati.
Kando, hata kumkaribia unamkaribia.
Okay, fanya hivi nani Kanini tafadhali.
Lakini mali yangu lazima warudishe.
Mali ya nani?
Mali yangu yote, hiyo shamba uliwabaia, kila kitu iko huko. Pesa yako wewe unakuaga kazi.
Achana na babangu amwendi na baba yangu
Unakuwa
Jaribu.
wewe.
Jaribu uone venye nitakugonga.
Mzee, mbona unataka kuleta vita? Mzee tafadhali.
Unataka kunificha mkono?
Eh, nitakuvunja.
Achana na baba yangu wewe.
Madhe, hapana, hapana. Mzee, wewe ni mkubwa, haina haja upigane.
Wewe.
Mzee, wewe ni mtu mkubwa.
Huyu nitamgonga huyu.
Hapana.
Anijui mimi.
Mzee, unajua kitu huyu mama tafadhali.
Nikuniona ananiona. Wewe hebu jaribu kuguza bibi yangu.
Tafadhali, tafadhali, tuache vita. Tumekuja hapa kuongea, sijui mbona mnaleta hasira ya kuongea. Mbona mnaleta hasira, mnaleta drama.
Tunataka kusikia.
Alafu tukiongea, msikie.
Wakileta vita tulete
Na hii mambo yote ni huyu hata ameleta.
Wanataka kuniharibia.
Tukiongea
Wakileta vita pia sisi tunajua.
Hii mambo yote ni huyu ameleta hii mambo yote.
Pia sisi tunajua kuchapana.
Unaona tukiongea sana hivi venye tunaongea, hatuta solve hivi vitu tafadhali. Si tuongee tu kwa utaratibu hivi tuishe.
Mimi hapana, mimi wacha nikwambie, hakuna kitu kingine nataka.
Unajua wewe ukiongea au anaongea,
Mimi nataka vitu zangu zote.
Sawa.
Mama wacha kunishika. Wacha nisiko kwa jela mama.
Unajua nyinyi mkiongea huku hawa wanaongea huku, hawa wanarusha huku maneno, nyinyi mnarusha huku maneno. Nani atasikia mwingine?
Ndio nasema vitu zangu zote zirejeshwe kwangu. Na huyu mzee simtaki.
Ni sawa, tulia.
Hata kwenye tunakaa ni kwangu na mimi ndio nimenunua kila kitu.
Ulinunua wapi?
Ni sawa, tulia wewe.
Wapi ulinunua?
Hiyo miaka yote nimekaa huko.
Miaka gani? Mimi hata sikujui.
Unipe pesa zangu.
Mama, uko sure nyumba unakaa iko kwa jina zako? Uko sure nyumba unakaa iko kwa jina yako? Nani alinunua?
Niko kwa jina nani?
Iko kwa jina zangu. Mali yote ya mama ilikuwa inakuja jina yangu.
Sasa ndio vitu anataka mpatie.
Ziko wapi vitu zake?
Ziko wapi vitu zake?
Evidence iko wapi? Si amesema anitaki. Hivyo venye anitaki pia mali ya sahau, vitu zote ziko kwa jina yangu.
Umerukwa na mtoto, ukarukwa na mwanaume.
Na Enda naye mkalaloe na yeye na yeye.
Haina shida.
Sasa unajaribu kusema nini Kanini? Unajaribu kuruka mama yako na ulimkosea.
Mimi hata sitaki mtu.
Simruki, ni mama yangu, nimejaribu kuapologize but yeye mwenyewe ameniruka. Amesema anitaki kwake, anitaki kwake, hataki kitu chochote kuhusiana na mimi. Anasahau mimi ndo nilikuwa na manage vitu zake zote.
Sasa utamrudishia vitu zake?
So vitu mingi ziko kwa jina yangu? Hapana. Mimi si hapana.
Sasa unajua maneno yanaanza kuwa ngumu hapo ukisema hivyo.
Hiyo hii ukali ya msichana yake. Akijifanya venye anajua yani digital.
Unajua sasa mambo inaanza kuwa ngumu ukisema hivyo na nini?
Hapa unajua kuna kitu inaitangwa kukaa chini tuongee tusikizane. Na ndio maana uliona mimi nilitoka kama nimekasirika jana, nikaenda na nikanyamaza. Kwa sababu unashindwa utakuja aje kuongea na watu wanataka vita. Haiwezi.
Sasa unajua ulikosa makosa, ulikosa, mtu hawezi kosa kureact. Unajua hivyo?
Nimejaribu kuapologize.
Na ukianza kusema eti hizo vitu utakatalia, unajua zitakusaidia, ni mzazi wako.
Ni sawa.
Ni laana bure tu zenye unatafuta bado.
Ai, laana si lawama.
Muelewane tu na mama yako, kama kuna vitu zenye ulikuwa unafanya na yeye urudishe, na mzee wewe pia kama kuna vitu zenye uko na yeye za mzee.
Waelewane na mama, waelewane na mama yake.
Unaona mzee, mzee wewe pia kama kuna vitu zenye uko nazo za huyu mama.
Mimi sina.
Uko nazo? Si mimi ndo nilikuwa nakupea.
Mimi sina. Mimi Wewe, wewe.
Si mimi ndo nilikuwa nakupea. Transactions zote za pesa kutoka kwa akaunti yangu kwenda kwa yako niko nazo. So nikitaka ni rahisi. Sawa? Ni rahisi sana venye tu nilikuwa natoa.
Venye ulikuwa
Hapa mnafaa muelewe saizi mimi ndo niko in control ya vitu zote. So ni mtulie, tuongee, tusikizane, mambo iende pole pole.
Vitu hauna, hakuna kitu yako hapo, kila kitu ni ya kupatiwa. Unaanza mama yako nani? Mama yako nani?
Nimegrow nikijua ndo mama yangu. Nionyeshe mamangu mwingine basi.
Confirmie si mama yako, hauna mama.
Nionyeshe mama mwingine.
Huyu ni mama yangu hapa.
Nionyeshe mama mwingine. Haya basi pia wewe ndo mtafutie basi, mwache kuniitisha vitu.
Wacha kupea mama yako hasira, mwambie vitu zake utampea, roho safi, mambo iishe. Alafu mzee wewe pia ukubali.
Venye ulikuwa unatuma kwangu, venye alikuwa anatuma kwangu atutoe tu hivyo arudishe kwake, mimi sina haja na mali yake. Venye si alikuwa anatuma hivi hivyo tu alikuwa anatuma arudishe.
Kuna polisi, tunaweza involve polisi.
Alivasi.
Ukiona imekuwa ngumu sana, polisi wanaweza ingilia.
Mimi mtaniua. Mimi mtaniua sababu.
Mimi hata naona hiyo yangu.
Kanini sasa, Kanini wewe? Unakatalia vitu zangu kwa nini?
Tafadhali hapana, madhe usipige.
Kanini hapana.
Nani wewe Kanini utapea mama yako vitu zake?
Kanini unakatalia vitu zangu kwa nini?
Hakuna kitu Najua na hakuna kitu nampea.
Unajua ulikosea mama yako.
Wacha nikwambie.
Hakuna kitu nakupea.
Unajua mimi ndio nimekulea.
Hakuna mama. Mama, sitaki kupigana na wewe juu na kuheshimu.
Ongea na mama yako muelewane.
Sitaki kupigana wewe na wewe Wewe usisahau, usifanye nisahau sisi zangu.
Tafadhali nani Kanini?
Unakatalia vitu zangu.
Usifanye nisahau sisi zangu.
Ukuja huku.
Hakuna. Hakuna.
Nani Kanini? Ah, usipigane. Ah, tafadhali usipigane.
Hakuna. Hakuna.
Elewana na mama yako mpe vitu zake tafadhali.
Hakuna.
Elewana na mama yako mpe vitu zake.
Sina, mama sina.
Hakuna kitu niko nayo yake mimi.
Unajua ulikosana mama yako, ulikosana mama, ulikosea mama yako, mpe
Si anisamehe tukae chini tuongee.
Hakuna mambo ya kusamehewa,
vitu zake.
Sina.
rudisha vitu ambazo vitu za wenyewe unakatia. Hakuna kitu uko nayo.
Hapana. We nani mzee? Ongea na huyu mtoto arudishie ni huyo ni bibi vitu zake tafadhali. Ongea na yeye.
Natafuta venye huyo kijana atakuja, natafuta venye nitapata mtu atatafuta huyo kijana akuja ndio aseme ukweli. Juu huyo mtoto naona ni mtoto wake.
Hapana, hiyo vitu kwanza tuachane nayo. Huyu madhe anataka vitu zake, tunarudisha aje?
Mimi mambo ya vitu, mimi hakunipatia vitu zake.
Mimi wacha nikwambie, sikuachi. Vitu zangu unipatie na sikuachili vitu zangu.
Hakunipatia vitu zake.
Si vitu zangu unipatie, hata kama mamako ako kaburini unipatie vitu zangu.
Hakunipatia. Mimi huyu mama hakunipatia hakuwa ananitumia chochote.
Ongea na yeye pole pole.
Mimi alikuwa anatumia msichana wake.
Na wewe zenye uko nazo, kuna zenye uko nazo.
Mimi hakuna zenye niko nazo.
Iba na wewe.
Hakuna zenye niko nazo.
Sasa hii maneno tutamaliza aje? Kwa sababu nyinyi wote mko na hasira, hakuna kuelewana hapa. Tutamaliza aje?
Hatuwezi elewana kama wengine
Vitu zangu kwa nini?
Wewe kwanza baba unashindwa
wanawekelea wengine maneno.
Vitu zangu kwa nini?
Ni unaweza wewe, si unajua yule kijana mnakuwa na yeye.
kusema hapa baba ya mtoto wangu ni mgani? Mgani? Mugani?
Ngoja tutaita mzee mwingine akuja atoe siri.
Wewe hata tukienda kotini kuna evidence tumelala. Wewe mwenyewe utatoa wapi evidence?
Nani?
Utatoa wapi evidence?
Nani? Nani?
Anti yangu ako nayo.
Wewe, nikiangalia sura ya mtoto na
Sasa hata nikichukua simu ndaanza kupigia nani? Ama nipigie marafiki zangu wote wanaume wakuja wapange line hapo uchague.
nikiangalia mtoto sura yake na ule kijana wanafanana.
Wewe hujajiheshimu wewe.
Nini unasema nini?
Wewe hujajiheshimu, usinirushe hivyo.
Wewe unasema nini wewe?
Usinirushe hivyo.
Unajua hata sina chochote chako.
Nani mzee, tulia tafadhali.
Wewe.
Unajua wewe ni mtu mkubwa mzee, haina haja ya kupigana.
Mimi hata sikujui.
Wewe ndio unafaa upange hii familia yako. Haufai kuwa unapigana, wewe ndio unafaa upange. Hii ni familia yako na hii pia ni familia yako. Wewe ndio unafaa upange.
Mimi familia yangu ni hawa. Unaona hawa?
Hatukutaki.
Unaona hawa?
Mimi sikutaki.
Hawa ndio ninajua.
Kitu cha kwanza mimi sikutaki.
Mimi hawa ndio ninajua, sijui.
Mimi sikutaki na sitaki huyu. Vitu zangu ndio nataka.
Shida hizo vitu ni gani na ziko wapi?
Oa mpaka huyu mzae.
Mam.
Muoe na mpate mtoto naye, sawa?